Kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Bwakila, uko wapi?
Anko, nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We, mi we ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We, lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Ah, alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibahati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini, utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya.
Lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Bwakila, vipi?
Anko, kama jana Morogoro mjini.
Uko wapi? Morogoro mjini au kijijini? Ah, fadhali. Maana niliongea na babako nikiwa natokea huku Mwanza, nitakupitia hapo ili twende Dar. Unajua shule zimefunguliwa anko.
Naelewa.
Ah, sasa mimi huko Morogoro nitaingia usiku.
Ona. Amwe.
Na hivi nilivyokumisi anko.
Kweli?
Ndio maana sitaki leo twende Dar.
Eti.
Kwa hiyo wewe nakupa kazi hapo, futa kiwanja chochote au klabu. Twende tukale bata.
Jam, si ungeniambia sasa anko.
Ndio nakupa taarifa.
Ah, wewe nakaa na mashetani. Si ulisema nikurudie na zawadi ya kuku alafu leo hii unasema tukale bata. Kuku wako hapa nao ukaanze kulawa baadaye ule bata.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Anko, kuna jambo nimedadisi dadisi dula.
Sema. Aha.
Dabdala Ismaili, nimegundua jambo.
Jambo gani?
Shule si anapata mia yule anabukwa bukwa. Kumbe bwana mamake kamnunulia akili mtoto yule.
Kamnunulia akili?
Kamnunulia akili, sio umemnywesha, sio umefanyaje? Ndio maana shule anapata mia yule.
Hivyo una akili kweli?
Sina, ndio maana nataka tukanunue za kwangu.
Halo.
Baba.
Bwakila. Ebali ubokele simu ya mjomba wako.
Kalonga mwenyego muno anapiga ni bokele.
Upokee vipi simu ya mjomba wako na kila mtu ana simu yake?
Sasa sikasema mwenyewe sasa.
Haya, akitoka umwambie simu alioniagizia hii hamna kitu. Inachemka chemka muda wote, simu linashikashika moto.
Nini?
Simu inachemka, ina moto. Sio simu ya kuishi na binadamu kwenye karne hii. Unaweza kuja kutengeneza mlipuko.
Sasa jambo la kumwambia mjomba hilo nawe acha usumbufu.
Nakwambia simu inashika moto, nisimwambie mjomba wako vipi sasa?
Sasa upunguze moto.
Punguze moto.
Punguza maka ya moto isije kuchemka ukaja kuunguza simu.
Stani Bakola.
Aya, niambie.
Wewe uko wapi mchongo ushatiki wewe unalalalala? Uko wapi?
Mimi niko homu.
Hebu kama una muda kimbia bandarini pale faster.
Bandarini? Bandarini kuna nini?
Ah, si kuhusu madili yangu yale ya viwanja sasa nimepata wana wapya.
Mkude ushajiingiza kwenye masuala ya viwanja tena. Ukija kutapeliwa mimi simo hapo.
Jama, unafikiri nanunua viwanja hapa tena mimi nitakuwa boya sasa.
Unanunua wapi?
Kuna wana wamesema niwatumie milioni 5 waniagizie viwanja nje, so hapa utapeli tapeli tu. Nimeagiza viwanja Dubai.
Dubai? Kwani umepanga uende ukaishi Dubai?
Niishi Dubai vipi sasa naye akili zako mbona kwa mtoto mdogo?
Kumbe
Viwanja viko kwenye boti, vishafika viko bandarini posta.
Posta? Da, Mkude ushazoea kutapeliwa. Yaani ushatapeliwa hapo.
Tapeliwa vipi sasa nawe?
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ukipenda niite Chuck Norris na Bruce Lee.
Hivi mbona unamfuatilia sana Bwakila kuliko mtoto wako yule mwingine?
Yupi yule wa kike?
Eh.
We, ujue mtoto wa nje yule watu hawamjui yule. Sasa wewe lopoka lopoka, mama Bwakila ajege akusikie, nitakuja kukataa ujue, utasema sina mtoto kweli.
Kwa hiyo kama mtoto wa nje huwezi kumfuatilia?
Bwana mfuatilie hata leo. Nimetoka kuangalia picha zake kipindi cha udogo 40.
Unamtunza lakini?
Kumtunza?
Eh.
Mbona hajawahi kupanda stejini hata siku moja afanye show?
Nini?
Tamtunza vipi hajawahi kufanya show?